Mimi kikubwa ambacho ninataka kukizungumza ni kwamba shirika hili la reli lilikuwepo huko nyuma na baadaye likafutwa na sasa limerejeshwa upya. Na hiki ni kilio cha wabunge wengi ambao walikuwa wakidai kwamba tunatakiwa kuliunda upya shirika hili. Lakini kikubwa tu, Mheshimiwa Spika, ni kwamba ni vizuri sana serikali kwa inafanya utafiti wakati inataka kuanzisha mashirika mbalimbali au kubadilisha sheria mbalimbali kwa ajili ya kuanzisha mashirika ili kuleta tija katika nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, imeonekana kabisa kwenye nchi hii kitengo cha utafiti kimeonekana kabisa kwamba hakihudumiwi ipasavyo na hakifanyi kazi zinazotakiwa, na ndio maana tunaona kila kinachoanzishwa kinaanzishwa alafu baadaye kinakufa na baadaye tunarudi kuanza kuanzisha kingine. Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo tumekuwa na hati za dharura nyingi sana katika bunge hili ambalo linaletwa na serikali. Sisi tunafikiri kitengo cha utafiti kiimarishwe zaidi ili waweze kufanya utafiti ukiwa ni wa kiwango cha juu na ambao tukianzisha uwekezaji wowote tunaweza uwekezaji ule ukapata tija zaidi. Lakini kikubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka nizungumzie pia kuhusiana na bomoa bomoa ambayo inaendelea katika maeneo mbalimbali hasa kwenye maeneo ambayo reli inakwenda kujengwa na reli inakopita. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wanalalamika sana, na takwimu zilizopo sasa hivi ni kwamba karibuni nyumba 3244 makazi ya wananchi yatakwenda kubomolewa wakati wa ujenzi wa reli. Na hao wananchi wote asilimia kubwa ni wananchi ambao wanaonyesha kabisa kwamba wako kwenye mipango miji. Wengi wamepimiwa nyumba zao, wamepimiwa viwanja vyao na wakapewa na serikali, lakini leo hakuna ufafanuzi wowote unaotolewa kwa wananchi hawa ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakalipwa fidia. Na jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linaleta chuki kubwa sana kwa wananchi na linaathiri sana ustawi wa maisha ya wananchi wenyewe. Sasa sisi tunafikiri kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba ustawi wa wananchi unakuwa vizuri na sio kuharibu ustawi wa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ni vizuri serikali ingekuwa inatoa mwelekeo kwamba hawa wananchi wote ambao tayari wako kihalali na wamepewa ardhi hizo na serikali na wamejenga, wamewekeza katika maeneo hayo, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba inawafidia wananchi hawa ili waendelee kuishi katika maisha yao ya kawaida. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi hao wamekuwa wakienda mahakamani mara kwa mara na mahakama imekuwa ikitoa stop order ya utekelezaji wa uvunjaji wa nyumba. Lakini cha kushangaza ni kwamba unakuta serikali inaendelea na uvunjaji wa nyumba pamoja na stop order. Sasa cha kushangaza tunafikiria sana kwamba serikali inaleta miswada mbalimbali ya sheria hapa na sheria hizi zinakuwa zinatumika katika nchi hii, lakini wananchi wakifuata sheria bado serikali haitaki kufuata sheria na kuona muhimili wa mahakama una wajibu wa kuhakikisha kwamba unawasaidia wananchi hawa, na badala yake inaonekana kwamba serikali inadharau muhimili wa mahakama, inaendelea kuvunja, wananchi wanaendelea kulalamika na hawajui kwa kwenda ni wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima serikali pia ijue kwamba muhimili wa mahakama ni muhimu sana, na watu na serikali ndio inatakiwa kuwa ni ya kwanza kabisa kutekeleza sheria za nchi. Lakini inaonekana kwamba serikali imeshindwa kutekeleza sheria za nchi. Wananchi wamekwenda mahakamani, lakini serikali inaendelea kuvunja wakati mahakama imeshazuia. Sasa jambo hili kwa kweli linasumbua sana. Lakini tumeona pia kumekuwa na tatizo kubwa sana. Sheria ambayo imeletwa leo hasa kwenye kifungu cha 28 ambacho huko nyuma kilikuwepo, kilikuwa ni kifungu cha 30 na kilikuwa ni kifungu cha 32 kwenye sheria ya mwaka 2002, bado kimerejeshwa kama kilivyo. Kinaendelea kutoa haki kwa mwananchi. Yaani kwamba reli ikiamua kupita kwenye nyumba yangu hakuna majadiliano. Wanachokifanya wao ni kuangalia ili eneo linaweza likapitishwa nani reli, basi mimi ni mtu wa kuondoka. Hakuna ufafanuzi wowote uliotolewa kwenye sheria hii kwamba nini ambacho kitaendelea baada ya kuona kwamba lile eneo reli litapita, mwananchi atafaidika namna gani. Hata ile sheria ya fidia, Mheshimiwa Naibu Spika, inaonekana kwamba kwenye sheria ya reli haitumiki kabisa. Kwa maana hiyo, wakiamua kupitisha kwenye eneo lako, kwenye shamba lako, au wakiamua kupitisha kwenye nyumba yako, ina maana kwamba hiyo reli itapita pale na hakuna fidia yoyote itakayokuwa inatolewa kwako. Jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linaonyesha kabisa kwamba serikali ni namna gani inajipanga kutekeleza ile sheria ambayo imeileta yenyewe na imeitunga yenyewe, kuonyesha kwamba mwananchi yeyote ana haki ya kumiliki ardhi, na kwa sababu ni mtu anayeendeleza ile ardhi, Kama kuna jambo lolote linaenda kufanyika pale au kutekelezwa katika eneo lile, basi atalipwa fidia. Jambo hili halionekani kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na hawa wananchi ambao tumesema 3233. Hawa wananchi ni wengi sana. Na katika nchi hii imekuwa ni tatizo kubwa, bomoa bomoa kila maeneo. Ukienda kwenye mabarabara bomoa bomoa. Inaonyesha kabisa Wizara ya Ujenzi haiko makini. Ni kwa nini imeshindwa kuweka alama katika maeneo yake yote, ukianzia barabara, lakini pia ukienda kwenye reli na maeneo mengine imeshindwa kuweka alama ambazo zinaonyesha kwamba wananchi wanapokuwa wako kwenye maeneo yao au wanataka kujenga, wao wanajua kwamba haya maeneo ni maeneo ya reli au ni maeneo ya barabara. Serikali imeshindwa kutekeleza, wizara imeshindwa kutekeleza wajibu wake. Sasa tunataka tujue serikali sasa hivi na mpango gani wa kuhakikisha kwamba inaweka alama hizo ili wananchi hawa wasiendelee kupata matatizo ya namna hiyo siku hadi siku. Na serikali lazima ikubaliane na sisi kwamba kitendo cha kumvunjia mwananchi wake nyumba ni kumrudisha nyumba na kurudisha maendeleo nyuma ya wananchi. Kwa hiyo ni lazima pia tujipange, ijipange kama serikali, kama inataka kufanya maendeleo sehemu yoyote, ni lazima ikubali kwamba kama kuna wananchi wako pale, basi wananchi wale wafidiwe, na baada ya kufidiwa basi wakajenga makazi mengine katika maeneo ambayo wanaweza wakaishi na familia zao. Hivyo Watanzania wanapata shida, ukienda kwenye barabara Watanzania wanalala nje, leo kwenye reli hao wananchi, nani atawahifadhi wananchi wote hao? Serikali haijaweka hata utaratibu ni namna gani wananchi hawa itakwenda kuwahifadhi. Yaani wanaona kama ni watu ambao hawakustahili kabisa kuwepo pale, wakati serikali pia ilikuwepo, kwa nini haikuweza kusimamia hayo ambayo yalikuwa yanafanyika kipindi hicho? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nataka kusema tu ni kwamba wananchi wapewe nafasi kubwa ya kusikilizwa na pia wahakikishe kwamba wanapewa maeneo ya kujihifadhi kwa kipindi hiki ambacho tayari serikali inataka kuwaondoa katika maeneo hayo. Lakini kingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na sheria hii, ukiangalia kifungu cha 16 na mpaka 23, mamlaka ya reli wanaweza yani yule mtu anayesimamia yale maeneo anaweza akaenda kwenye kijiji au kwenye makazi ya mtu na akaanza kufanya tathmini ni namna gani wanaweza kupitisha reli hapa. Sasa yale maeneo, Mheshimiwa Naibu Spika, wako viongozi wa serikali za mitaa, wako viongozi wa vijiji, wako viongozi wa vitongoji. Ni vizuri na waheshimiwa madiwani wakashirikishwa katika yale maeneo, nini ambacho kinaendelea pale, na watoe ushauri wao, na ikiwezekana wawe na nafasi kwenye sheria hii, namna gani ushauri wao pia unaweza ukachukuliwa na kwenda kufanyiwa kazi.